Hakika ni siku nzuri kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu, ni siku ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu na sisi tunafurahia kweli kweli kuwepo hapa duniani. Lakini nikwambie tu ya kwamba mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, atuambie kwa nini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa pili sasa mtawalia wamekosa kombe la NBC Premier League. Nini hasa ambacho kinasababisha klabu hii ambayo inaonyesha kweli kweli makali yake kunako mashindano ya kimataifa kwenye ligi msimu huu wa pili hawakufanya vizuri? Ziko sababu ambazo Ramadhani Mbwaduke anaweza kutuambia ni kwa nini Simba hii, je, makali yake yamekwisha? Kuna nini ambacho kimepungua kwa wanarunya sawa kukosa kombe hili mara pili mfululizo? Ramadhani Mbwaduke, muda na wakati ni wako, karibu tueleze nini hasa kinasababisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukosa taji hili msimu wa pili sasa mtawalia.
Bwana Sisco, ni swali zuri, lakini mimi naweza kutofautiana na watu wengi sana. Simba mimi sioni kama ilifanya vibaya katika ligi kuu msimu huu, labda tu itokana na kigezo kwamba hawakutoa ubingwa, na hilo linaweza kawa ni kipimo sahihi cha kusema kwamba wamefanya vibaya. Nadhani hapa tumeelewana. Lakini ukienda kwenye takwimu, Simba utaikuta ni miongoni mwa timu zilizofanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Kumbuka ligi kuu yetu ina timu 16. Maana yake mechi ni 30 kwa kila timu. Simba wamemaliza ligi kuu hii wakiwa na pointi 73. 73 kati ya pointi 90 zinazopaswa kupata. Kiwango cha ufanisi utachukua 73 kwa 90, utazidisha mara 100, utaona hapo kiwango cha ufanisi ni asilimia 81.1111, around asilimia 81. Sasa Bwana Sisco na watazamaji wako, unapozungumzia kiwango cha ufanisi cha asilimia 81 ni cha juu mno. Kwa sababu gani? Mfano, watu mashabiki baadhi Simba wanaikumbuka sana Simba ya kina Jose Luis Miquissone, Simba ya kina Bwalya, Simba ya kina Chris Kope Mutshimba Mugalu. Yenyewe msimu wa 2020-2021 ilitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ndiyo. Je, wakati inatoa ubingwa ilifanyaje? Ni kwamba wakati ule katika msimu ule 2020-2021 ligi kuu Tanzania bara ilikuwa na timu 18. Maana yake zilikuwa zinacheza mechi 34 34. Sasa Simba katika msimu ule ilimaliza na pointi 83. Lakini pointi ilipaswa kupata ngapi? Ilipaswa kupata pointi 102. Kwa sababu 34 ukizidisha mara tatu ambazo ni mechi zote kama timu imeshinda zote ni pointi 102 ambazo ndo kipimo chetu. Kiwango cha ufanisi utachukua 83, chini utaweka 102, utazidisha mara 100, utapata asilimia 81.37 around asilimia 81 kama utaondoa madesimali. Kwa hiyo utaona kiwango cha ufanisi cha Simba ya mwaka 2020-2021 katika ligi kuu Tanzania bara ambapo ikatoa ubingwa ni asilimia 81, sawa tu na takriban asilimia 81 za msimu huu. Lakini msimu ule Simba ilitoa ubingwa. Msimu huu imefanya hivyo, kiwango cha ufanisi cha asilimia 81, lakini haijatoa ubingwa. Kwa nini? Ni kwa sababu tu wapinzani wao kwa maana ya Yanga wamefanya vizuri zaidi msimu huu, kwa sababu wao wamemaliza na pointi 78 kati ya pointi 90, ambapo utaona kiwango cha ufanisi ni 78, chini unaweka 90 unazidisha mara 100 ni sawa sawa na asilimia 86.666666 to infinity, around asilimia 87. Sasa kilichoiponza Simba kwa haraka haraka hapo utaona ni kwamba Yanga wamefanya vizuri zaidi. Simba walichofanya ni kile ambacho huwa wanafanya na misimu mingine na wanatoa ubingwa. Nini cha kufanya? Ni kwamba sasa benchi la ufundi la Simba, uongozi, wachezaji wajue kwamba kiwango cha ufanisi cha asilimia 81 ni ngumu sasa kutoa ubingwa. Kwa hiyo waongeze tu pale ambapo wameonyesha msimu huu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naweza kusema kwamba utulivu katika benchi la ufundi nalo ni muhimu, kwa sababu Yanga wametoa ubingwa msimu huu. Kocha Nabi, Nasreddine Nabi kocha wao, huu ni msimu wa tatu akawa anaiongoza Yanga. Kwa kiasi fulani imeisaidia sana Yanga kuwa na timu, kwa maana kwamba kiwango chao cha ufanisi hakitegemei sana kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, bali ni timu, na hilo linatokana na Nabi kudumu na timu yake kwa muda mrefu. Huu ni msimu wa tatu, kwa hiyo wanajikuta wanakuwa na uwezekano wa kufanya vizuri zaidi. Simba wako vizuri, lakini mabadiliko ya mabenchi ya ufundi kila mara yanapaswa sasa kuachwa. Mwalimu Robertinho kwa mfano ameonyesha mwanzo mzuri sana, basi aachiwe timu kwa muda ili kuona Simba sasa ikienda kufikia kule ambako mwalimu anataka timu yake icheze. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwamba ukitazama timu ya Yanga kwenye kikosi chake kwa mfano, hebu tazama mchezaji mmoja mmoja, utaona kana kwamba Simba hawana tofauti kubwa sana na Yanga ambao ni mabingwa.
Lakini pia hata timu nyingine kama Azam, Singida Big Stars, ukilinganisha na wachezaji wa Yanga moja mmoja, kiukweli utaona kabisa kwamba tofauti sio kubwa kihivyo. Kwa mfano, hebu angalia kikosi cha kwanza cha Simba na kikosi chochote cha kwanza cha Yanga, uone utofauti kama ni mkubwa sana kwa kujadili mchezaji mmoja mmoja kwa kila nafasi. Kwa mfano, golini yupo Djigui Diarra, kweli ni kipa mzuri sana, wote tunatambua. Lakini je, hivi ni kweli Djigui Diarra anamwacha sana kipa Aishi Manula kiasi kwamba cha kusema kikosi cha Yanga ndio maana kimetoa ubingwa kwa sababu kipa wao ni mzuri sana kuliko Aishi Manula? Utaona kana kwamba utofauti hauwezi kuwa mkubwa sana, na ndio maana Simba ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu nyingine zote katika ligi kuu. Imeruhusu mabao 17 tu msimu huu, wakati Yanga imeruhusu mabao 17. Namba mbili, miongoni mwa wachezaji namba mbili mabeki wa pembeni wa Yanga upande wa kulia ni pamoja na Kibwana Shomari, ni pamoja na Juma Shabani. Siku moja moja huwa anapelekwa Dickson Job kulingana na mpango kazi wa mwalimu Nabi. Sasa jiulize, je, Kibwana Shomari, Juma Shabani hivi wanawazidi sana Israel Patrick Mwenda na Shomari Kapombe katika nafasi ya namba mbili? Jibu utaona utofauti hauwezi kuwa mkubwa sana. Pengine wako sawa au pengine Kapombe na uzoefu wake anaweza kawa zaidi, huwezi jua. Kwa sababu unaona hata katika mchango wake kwenye timu ana assist takriban 7, yani pasi saidizi za mabao kati ya mabao yaliyofunga Simba mabao 75. Twende namba tatu. Namba tatu kwa Simba yupo Shabalala zaidi. Je, Shabalala kwa maana ya Mohamed Hussein hivi anazidiwa sana ubora na kina Kibwana Shomari akienda kucheza kule, au Joyce Lomalisa Mutambala au Bryson? Ni kweli wanamzidi sana Shabalala? Utaona hapana. Hiyo haiwezi kuwa sababu kwa nafasi ya tatu kwamba Yanga wana mchezaji mzuri sana kumzidi mno Shabalala na ndio maana walistahili ubingwa kuliko Simba. Nenda katikati. Katikati Simba mara nyingi wanachezesha Joash Onyango pamoja na Inonga Baka. Yanga unakuta kuna Mwamnyeto, Dickson Job au Ibra Baka na hii combination nyingine. Je, wachezaji hao wanawazidi sana kina Inonga Baka? Kwa maana kwamba Dickson Job kwa mfano anamzidi sana Inonga Baka? Jibu utaona hakuna tofauti kubwa sana kihivyo. Nenda katikati. Katikati Simba mara nyingi katika viungo wawili wakati pale unakuta kuna Sadio Kanouté, kuna Mzamiru Yassin. Je, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin hivi kwa mfano kwa Nabi katika rotation zake hawezi kupata nafasi siku moja? Utaona sio kweli. Lakini nenda hata kwa ovyo ovyo, tunaenda mbele kwa kutaja viungo. Clatous Chota Chama. Hivi Yanga pale viungo wao kwa maana kwamba kina Khalid Aucho Doctor wanawazidi sana kina Chama. Yeah? Tuzungumzie kwa mfano nenda mbele hapo unazungumza kina Stephane Aziz Ki. Wanawazidi sana watu wanaocheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, kwa maana kwamba wakicheza kina Moses Phiri, wakicheza kina Ntibazonkiza, wakicheza kina Sako pembeni, wakicheza kina Peter Banda, hivi wanazidiwa sana na viungo washambuliaji wa Yanga, kwa maana hao akina Morrison, akina Kisinda, akina Mzize mshambuliaji wa kati, Mayele, wanawazidi sana kina Baleke, akina Moses Phiri. Utaona tu kwa ujumla hapa wachezaji mmoja mmoja ukichukua tofauti haipo kubwa sana, isipokuwa Yanga wana utulivu benchi la ufundi. Nabi msimu wake wa tatu, kiasi kwamba timu inacheza vile anavyotaka yeye. Possessive style of play, yani kumiliki zaidi mpira pale inapobidi akitumia mfumo mama 4-2-3-1, lakini kwingineko anaacha umiliki wa mpira kiufundi zaidi kulingana na mpinzani wake, kama alivyocheza dhidi ya Marumo Gallants katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Lakini sababu nyingine naweza kusema Simba hawajaanguka kihivyo kama watu wanavyofikiri. Hebu angalia katika ufungaji mabao. Kuna watu wanazungumza safu ya ushambuliaji ya Simba kwamba eti msimu huu ilikuwa mbovu sana. Wapo baadhi, lakini ukweli uko tofauti. Simba msimu huu wamemaliza ligi mechi 30 na mabao 75. Haya mabao 75 ni mengi mno kulinganisha na idadi ya mechi 30, kwa sababu ukitaka kujua namna ya kupima mabao, chukua hayo mabao yaliyofungwa, gawanya kwa idadi ya mechi. Utajikuta 75 waliofunga Simba, ukigawanya kwa 30 idadi ya mechi utapata 2.5. Kwa wastani ni 2.5 kwa kila mechi. Hiki kipimo, maana mwingine atashangaa mabao tangu lini yawe na nukta? Hapana, nachukua tu hii tarakimu iwe kama kipimio kwa kile ambacho ninataka kukwambia. 2.5 kwa taarifa tu ndugu mtazamaji. Mimi nimefuatilia ligi kuu Tanzania bara tangu 2010. Hakuna timu imemaliza ligi kuu ikiwa na idadi ya mabao ambayo ukigawanya kwa idadi ya mechi unapata 2.5. Ni mabao mengi sana. Na sio hilo tu, katika ligi kuu Tanzania bara tangu 2010 mpaka msimu huu hakuna timu iliwahi kufunga mabao 75 zaidi ya Simba yenyewe.
Timu pekee iliyowahi kufikisha mabao 75 ni zifuatazo: Simba yenyewe msimu 2018-19, Simba 2019-20 na Simba 2020-21. Hizo zilimaliza na mabao 78 na 77. 78 mara mbili, 77 mara moja. Lakini kumbuka wakati inafanya hivyo Simba mechi zilikuwa 38 kwa mfano msimu 2018-19, msimu 2019-20, lakini msimu wa 2020-21 mechi zilikuwa 34. Sawa. Sasa akina Miquissone msimu wa 2020-21 walifunga mabao 77 katika mechi 34. Ukigawanya utaona haifikii kiwango cha 2.5 ambacho Simba msimu huu mabao 75 katika mechi 30 wamefikia. Chukua hata mabao 78 katika mechi 38 walizocheza, haifikii kiwango hiki cha 2.5, kwa sababu Simba hiyo utakuta ina 2. Kuna Simba kina Miquissone kwa mfano ni 2.29, haifikii kiwango cha 2.5. Naamini mtazamaji wa Data Sports unaelewa namaanisha nini. Lakini sio hilo tu. Yanga yenyewe kwa mfano, mabingwa wa msimu huu hawajafikisha idadi hiyo tangu 2010, hawajawahi kufunga mabao 75. Yanga hawajawahi kufikisha idadi hiyo. Yanga iliyofunga mabao mengi zaidi ilikuwa msimu wa 2015-16, ilifunga mabao 70 katika mechi 30. Lakini Simba hii imefunga mabao 75 katika mechi 30. Ni record. Si ndio? Lakini sio hilo tu. Chukua basi, nenda katika ligi tano bora barani Afrika. Kwa sababu ligi kuu Tanzania bara ni ligi kuu bora nambari 6 kwa ubora na pointi 56.5. Ligi kuu namba 1 kwa mujibu wa CAF barani Afrika kwa ubora ni ligi kuu ya Morocco Botola, yenyewe ina pointi 180. Namba 2 ligi kuu ya Misri ina pointi 167.5. Namba 3 ligi kuu ya Algeria ina pointi 134. Namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini ina pointi 114. Namba 5 ligi kuu ya Tunisia ina pointi 101. Tanzania ni ligi kuu bora namba 6. Sasa hizi ligi kuu bora tano hizi zilizozidi Tanzania barani Afrika kwa ubora, zenyewe ni timu moja tu katika msimu mmoja tu iliwahi kufikisha mabao 75. Hapa nielewe vizuri, nasema ni timu moja tu katika msimu mmoja tu kwenye ligi hizo tano zilizozidi Tanzania kuanzia 2010 mpaka msimu huu iliyowahi kufikisha mabao 75. Timu hiyo ni Al Ahly ya Misri, tena msimu wa 2017, msimu wa 2018. Timu hiyo, kikosi hicho cha Ahly mwaka 2017-18 kilifunga mabao 75. Kikosi chake wachezaji wakiwemo kina Hamdi Mohamed, akina kuna Mohsin pamoja na kina Walid Azaro, wenyewe walifunga mabao 75. Lakini kumbuka ligi kuu ya Misri ina mechi 34 kwa sababu timu zinazoshiriki ligi kuu ya Misri ni 18. Mechi 34 msimu wa 2017-18 Ahly ndo alitimiza mabao 75. Ukiondoa hiyo, timu zote unazojua wewe ndugu mtazamaji katika ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Tunisia, hakuna ambayo imewahi kufunga mabao 75. Tena bila kujali kwamba kuna misimu zilichezwa mechi mpaka 38. Kuna misimu mechi 34, kuna misimu mechi 30 na idadi ya mechi nyinginezo. Bila kujali zimecheza mechi ngapi, hakuna iliyowahi kufunga mabao 75 ukiondoa Ahly ya mwaka 2017-18. Lakini katika ligi kuu Tanzania bara kwa mfano, msimu uliopita Simba wenyewe baada ya mechi 30 walifunga mabao 41 tu. Yanga walikuwa ndo walofunga mabao mengi, mabao 49 tu. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani mabao 75 ni mengi mno. Sio hilo tu. Twende katika ligi kuu tano bora barani Ulaya hapa tunapozungumza. Simaanishi kwamba nataka kulinganisha ubora wa timu za Ulaya na Simba katika ufungaji, la hasha. Nataka kuonyesha mabao 75 yalivyo ni mengi kiasi gani katika ligi kuu husika. Kwa mfano, kwa mujibu wa UEFA, ligi kuu bora namba 1 barani Ulaya kwa sasa ni ligi kuu ya England. Yenyewe EPL ina pointi 109, ndio ligi kuu bora namba 1. Bingwa wake ni Manchester City. Msimu huu Manchester City wamemaliza ligi kuu wakiwa na mabao 94 katika mechi 38. Sasa 94 ukigawanya kwa mechi 38 walizocheza utapata hapo kile kipimo chetu utapata 2.47. Haifikii Simba iliyofunga mabao 75 katika mechi 30 ambao ni 2.5. Kwa hiyo unaona katika ufungaji Simba kwenye ligi yake ina wastani mzuri zaidi wa kufunga kuliko hata Manchester City katika ligi kuu yake ya EPL ya England. Ligi namba 2 kwa ubora ni ligi kuu ya Hispania. Kule bingwa maanisha La Liga ni Barcelona. Barcelona amemaliza ligi kuu ya Hispania akiwa na mabao 70. Sasa mabao 70 Katika mechi 38 utaona haifikii kiwango cha 2.5 cha Simba, kwa sababu hata mabao 75 ya Simba hayafikiwi. Lakini ligi namba 3 kwa ubora barani Ulaya, manake Hispania ina pointi 92. Namba 3 ni ligi kuu ya Ujerumani, yenyewe na pointi 82. Ligi kuu ya Ujerumani bingwa ni Bayern Munich. Bayern Munich kwao katika ligi ya Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani, zinachezwa mechi 34 kwa sababu kuna timu 18. Sasa katika mechi 34 Bayern Munich hawa ndo baba lao katika ufungaji. Walifunga mabao 92 katika mechi 34. Hapo utapata ule wastani wetu utapata 2.7. Hii ndio bora kuliko Simba kwa sababu Simba ina 2.5. Ligi namba 4 kwa ubora ni ligi kuu ya Italy. Hapa tunazungumzia Serie A. Kule bingwa ni Napoli. Napoli wamefunga mabao ambayo hayafikii 2.5 ya Simba. Lakini pia katika ligi kuu ya Ufaransa bingwa ni PSG. PSG mabao waliofunga ukilinganisha na idadi ya mechi ambazo ni 38 hawafikii kiwango cha 2.5 cha Simba. Kwa hiyo ligi kuu tano bora barani Ulaya, Simba inazidiwa na timu moja tu katika ufungaji kwenye ligi zao. Hapa nazungumzia Bayern Munich ambayo imefunga mabao 92 katika mechi 34, utakuta ukigawanya hapo utapata 2.7. Kwa lugha nyingine, ukichukua ligi tano bora barani Ulaya, ukachukua ligi tano bora barani Afrika, ukachukua na ligi kuu ya Tanzania bara, timu zilizofunga mabao mengi katika ligi yake ni Bayern Munich inakuwa namba 1, yenye mabao 92 gawanya kwa 34 utapata 2.7. Halafu inayofuatia itakuwa Simba ambayo mabao 75 ukigawanya kwa 30 utapata 2.5. Kwa hiyo hapo unaona ni kwa namna gani Simba msimu huu imekuwa kali mno katika upachikaji mabao. Sasa kusema kwamba Simba labda imefelishwa kwa sababu ya ushambuliaji, hapa jibu hapana. Simba hii ndio imekuwa bora zaidi katika ufungaji mabao kuliko Simba nyingine zote katika ligi kuu Tanzania bara, kulinganisha idadi ya mabao kwa kulinganisha idadi ya mechi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza kusema kilichoifelisha Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu sio safu ya ushambuliaji, sio kwamba ina wachezaji wabaya sana, wala sio kitu kingine isipokuwa ambacho mimi naona kwamba kiliwakwamisha ni utulivu katika benchi la ufundi. Mabadiliko ya makocha wakati mwingine yanakwaza kwa kiasi fulani malengo ya timu. Ni wakati wa Simba sasa kuona kwamba wanaongeza kiwango cha ufanisi msimu ujao, kuhakikisha kwamba sio tu wanaendelea kubaki na wachezaji walio bora na kusajili walio bora zaidi kuongeza ufanisi katika timu yao, lakini pia wakiweza basi wadumu na kocha waliye naye, kocha Robertinho ambaye mpaka sasa ameifanya Simba inaonekana kuwa na kiwango bora katika kuelekea mwishoni mwa ligi. Kumbuka mwanzoni hakuwepo yeye. Matokeo mabaya mwanzoni mwa msimu, sare sare nyingi ndizo zilizowaponza Simba. Mwisho wa siku wamemaliza kwa kiwango cha asilimia 81 ambacho kwenye misimu mingine ingetoa ubingwa pengine. Lakini kwa msimu huu imekuwa ngumu kwa watani zao wa jadi Yanga, kwa sababu Yanga wameenda juu zaidi kwa kiwango cha ufanisi cha asilimia 87 kama nilivyotoka kueleza awali. Na kwa kukumbushia, Yanga kwa mfano waliwahi kutoa ubingwa mwaka 2014-15 wakiwa wamepata pointi 55 katika ligi ambayo mechi zilikuwa ni 26 kwa sababu timu zilikuwa 14. Maana yake ni kwamba kiwango cha ufanisi utapima 55 chini pointi 78 kwa sababu mechi 26 mara 3 ni 78. Yanga utaona msimu huo 14-15 alimaliza na kiwango cha ufanisi cha asilimia 70.5 kwa sababu ukichukua 55 chini 78 zidisha mara 100 utapata hiyo 70.5. Kwa msimu ule kiwango cha ufanisi 70.5, Yanga ilikuwa ubingwa. Ilitoa ubingwa vizuri tu. Lakini sio hilo. Nakumbushia tena msimu wa 2018-19 Simba kina Okwi ilimaliza ligi na pointi 93 katika 114, kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 81.56, ikatoa ubingwa kwa msimu ule. Lakini hata msimu wa kina Miquissone 2020-21 Simba ilimaliza na pointi 83 kati ya 102 kwa sababu mechi zilikuwa 34 34, kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 81.1111. Simba ilitoa ubingwa. Lakini msimu huu Simba imepata pointi 73 kati ya 90, kiwango cha ufanisi ni asilimia 81.111, lakini imeshindwa kutoa ubingwa mbele ya Yanga yenye kiwango cha ufanisi cha asilimia 87. Nakumbushia vizuri, wakati wa kina Miquissone pointi 83 kati ya 102, kiwango cha ufanisi ni 83, chini utaweka 102 mara 100 utapata asilimia 81.37. Nilichanganya nisema 81.11, ni 81.37. Lakini msimu huu ina 81.11, ni kiwango kizuri ambacho misimu mingine ingeweza kutoa ubingwa, lakini msimu huu Yanga wamefanya cha juu mno ambacho hakijawahi kuonekana katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo narudia tena, Simba na uwezo wa kufanya vizuri zaidi na timu nyingine pia, Azam, Singida Big Stars, kwa kujipanga zaidi, kwa kuona kwamba huwezi ukatoa ubingwa kwa kiwango cha ufanisi kisichovuka 82%, kwa sababu msimu uliopita Yanga alitoa ubingwa akiwa kiwango cha ufanisi cha 82.2222 kwa sababu alipata pointi 74 kati ya 90, na msimu huu wamepata 78 kati ya 90, ni 86.66, around asilimia 87. Kwa timu nyingine Simba, Azam na timu nyingine zijue kwamba ili kutoa ubingwa unatakiwa uvuke kiwango hiki alichofikia Yanga msimu huu. Kwa kufanya hivyo wanaweza kutoa ubingwa. Kwa lugha nyingine, mimi siwalaumu Simba kwa kusema eti labda ni timu yao ilikuwa mbaya. Hapana, timu ilikuwa nzuri na ndio maana imeongoza kwa mabao ambayo idadi haijawahi kufikiwa wala kuonekana katika ligi kuu msimu huu wala misimu mingine kuanzia 2010 na hata katika ligi tano bora barani Afrika, lakini pia hata katika ligi tatu za chini kwa viwango vya CAF, ligi namba 27 za Benini, Mauritania na Ghana, hakuna timu imefunga mabao 75 kuanzia 2010 katika ligi kuu zao. Kwa mujibu wa CAF hizo ndo ligi za chini, kwa sababu kwa viwango hizo ndo zinaingia. Ligi za nchi nyingine hazimo kabisa kwenye viwango, kwa sababu kuna sifa kuingia kwenye viwango, nao ni kuwa na pointi walau hata nusu. Sasa mataifa yenye pointi na kuingia katika orodha ya viwango vya CAF kuna namba 1 mpaka 27. Hizi 27 ndo hizo nchi tatu, mataifa matatu, ligi kuu zake nazo hazijawahi kuwa na timu iliyofunga mabao 75. Kwa hiyo bwana Sisco na watazamaji wako, mimi nasema kilichoiponza Simba ni mambo mawili. Moja, mimi naona kwenye ligi kuu hawajafanya vibaya msimu huu, isipokuwa Yanga wamefanya vizuri zaidi kiasi kwamba inaonekana Simba haijafanya vibaya kwa sababu imeshindwa kutoa ubingwa, imekuwa ya pili. Namba mbili ni kwamba benchi la ufundi lilikuwa na mabadiliko mabadiliko. Naamini kwamba kwa kubaki na kocha Robertinho ambaye ameonekana kufanya vizuri kuelekea mwishoni mwa ligi, kiasi kwamba Simba imefunga mabao mengi hajawahi kufungwa wala kuonekana katika ligi kuu tangu 2010. Maana yake upo uwezekano Simba ika-challenge Yanga vya kutosha msimu ujao, na pengine kuzungumza lugha nyingine pindi wakizingatia ukweli huu kwamba wasitimue timue walimu, wavumilie naye. Wakumbuke cha Guardiola anachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa kuwafunga Inter Milan 1-0. Akizungumza na vyombo vya habari amesema anashukuru uongozi wa Manchester City kwa sababu kipindi ambacho hawakutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya hawakufikiria kumfukuza, hawakufikiria kutibua project aliyoianzisha kwa sababu walimpa muda, hatimaye wamevuna matunda. Basi ni wakati wa Simba na timu nyingine kuwavumilia makocha katika kulinda project, miradi ya maendeleo ya klabu zao katika kufikia pale ambapo makocha, benchi la ufundi wanataka kufika. Kwa kufanya hivyo, naamini wataenda kufanya vizuri Simba kwa sababu wana uongozi imara, wana wachezaji ambao wengi wao ni wazuri, kama ni mabadiliko wachache tu kwa mimi ninavyoona mtazamo wangu kuliko watu wengi wanavyofikiri. Simba wana wachezaji wazuri tu katika nafasi zote, isipokuwa wanao uwezo wa kuboresha zaidi, na kwa kufanya hivyo wakizingatia kulipa nafasi benchi la ufundi litimize mipango yake, na hiyo na Simba ikifika mbali. Na mfano umeshaonekana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ya msimu huu chini ya kocha Robertinho ndio ambayo imefika robo finali kama Simba ya mwaka 2020-2021 kina Miquissone, kama Simba ya kina Okwi 2018-19. Lakini ukienda kwenye small small details, taarifa za kujificha juu ya ufanisi wa timu, Simba ya msimu huu imepiga mashuti 104 kwa wapinzani mpaka kufikia robo finali, mechi yao ya mwisho dhidi ya Wydad. Lakini Simba ya kina Miquissone mpaka baada ya kucheza mechi za robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs na kufungwa 4-0 Afrika Kusini, hapa Dar es Salaam ikashinda 3-0. Mashuti jumla iliyopiga mashuti 97. Kwa hiyo unaona Simba imepiga mashuti mengi 104, Simba ya kina Miquissone imepiga mashuti 97. Simba ya kina Okwi 2018-19 wakati inaenda robo finali na kucheza dhidi ya TP Mazembe Dar es Salaam 2-2, kule Lubumbashi kafungwa 4-1. Ile ilipiga mashuti 74 tu. Mashuti on target Simba kina Okwi kwenye ligi ya mabingwa mwaka 2018 ilipiga mashuti 23. Simba ya kina Miquissone yenyewe ilipiga mashuti 33. Lakini Simba hii ya msimu huu imepiga mashuti 39 ya kulenga lango. Hapa nazungumzia mashuti ya kulenga lango. Hii 39, Simba ya kina Miquissone nilisema 33, no, ilipiga mashuti 31 ya kulenga lango. Simba ya kina Okwi ilipiga mashuti 23 ya kulenga lango. Kwa hiyo unaona Simba hii ilijitahidi kufika wapinzani na kupiga mashuti ya kulenga lango.
Na zote hizo nilizozitaja zilifika robo finali. Kwa lugha nyingine unaweza ukaona Simba hii haiko vibaya kihivyo kama baadhi ya watu wanavyojaribu kusema baada ya msimu kukamilika. Isipokuwa ifanyie yale ambayo nimeyasema, ikiwemo kudumisha benchi la ufundi na kuliamini na kuboresha baadhi ya nafasi tu, kwa maana wachezaji wazuri wanao wengi, lakini wale ambao wanaonekana wako hawaendani na viwango vya Simba ni kuwatoa na kuwaleta wengine ili kuboresha. Kwa kufanya hayo, Simba ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi msimu ujao, na hasa kwenye ligi kuu, kwa kutambua kwamba kiwango cha ufanisi cha 81% hakitoshi tena kuihakikishia ubingwa kama ilivyokuwa katika misimu iliyopita, kwa sababu wapinzani wao Yanga wame raise bar, wameongeza ufanisi. Kitendo cha kufikisha ufanisi wa 87% kinawapa changamoto kwamba msimu ujao waende huko pia, na uwezo huo mimi naona wanao. Kwa mfano Robertinho katika maarifa yake anaweka katika Simba mpya hivi karibuni, amewezesha kushiriki robo finali tena kama zilivyoshiriki Simba 2018-19, na maanisha robo finali ligi ya mabingwa. Lakini pia kama ilivyoshiriki robo finali Simba ya 2020-21 ile ya kina Miquissone. Lakini Simba ya msimu huu imefika robo finali na kutolewa na Wydad Casablanca kwa matuta, wala sio katika open play. Kwa maana kwamba zimepigwa penalti 5-5, kwa sababu Simba kwa Mkapa ilishinda 1-0, Wydad Casablanca kwao imeshinda 1-0. Matuta hayana mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukaiponda sana Simba kwa kutolewa na Wydad kwa sababu penalti ni 50-50. Lakini maarifa aliyoongeza kikosini, Bwana Sisco na watazamaji wako, kwa mfano, unaona kabisa kama angekaa muda mrefu na timu yake hii, pengine Simba ingefanya makubwa zaidi kuliko ilivyofanya msimu huu. Kwa sababu gani? Angalia kwa mfano, kwenye ligi kuu tunamzungumzia Ntibazonkiza, ni miongoni mwa wachezaji vinara wa mabao. Yeye na Mayele wamefunga mabao 17. Ntibazonkiza ni mchezaji kinara pia wa pasi saidizi za mabao, tunaita assist. Baada ya Chama mwenye assist 14 katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika 2022-23, anayefuatia Ntibazonkiza ambaye ametoa pasi saidizi za mabao 12. Lakini cha kushangaza katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Simba imefika robo finali kama nilivyosema, huyu Ntibazonkiza aliyetamba katika ligi kuu bara kwa mabao, aliyetamba katika ligi kuu bara kwa pasi saidizi za mabao akiwa wa pili nyuma ya Chama, lakini kwenye ligi ya mabingwa ndiye kinara wa kazi chafu ndani ya Simba. Amecheza faulo 19 mpaka kufikia robo finali, wakati Simba inatolewa na Wydad kwa njia ya matuta. Namba 2 kwa kazi chafu, ndugu mtazamaji, kazi chafu bila shaka Sisco na watazamaji wako mnatambua na maanisha faulo. Ntibazonkiza kinara faulo 19, wa pili Chama faulo 17. Watatu ni Kibu Dennis faulo 14. Wa nne Sadio Kanouté, yeye faulo Sadio Kanouté faulo zake yeye ni 13. Alafu anamfuatia Mzamiru Yassin faulo 12. Alafu ndo unamkuta mtu kama beki namba 2 Shomari Kapombe faulo 7. Kwa hiyo unaona hapa wachezaji waliowataja walioongoza kwa faulo ni wa mbele. Kwa lugha nyingine, Robertinho amefanya timu yake ifanye high pressing, inakabia juu, faulo zinachezwa juu, hazichezwi karibu na lango lao. Haya ni mabadiliko ya ufundi makubwa mno yamefanywa hivi karibuni ndani ya Simba na matunda yake yameonekana katika mechi za kuelekea mwishoni mwa ligi. Ndio maana wakafunga timu kama Polisi mabao 6, wakaifunga Coast kwao mabao 3-1. Ni kwamba Robertinho amewafanya wachezaji wake wa mbele ndio ambao wanafanya ukabaji kule kule katika eneo la juu, na ndio maana katika ligi ya mabingwa barani Afrika hao ndio wamekuwa vinara wa faulo. Ni faulo ambazo hazina madhara mengi sana kwenye timu yake kwa sababu hazipo karibu na lango. Mabadiliko haya maana yake ni kwamba Robertinho akibaki na timu hii kwa muda mrefu, huenda Simba ikafanya makubwa zaidi kuliko kilichoonekana msimu huu, ambapo msimu umemalizika, wamekosa kombe la Mapinduzi, wamekosa ubingwa wa ligi kuu, wamekosa ngao ya jamii, wamekosa kuvuka hatua ya robo finali ambayo ilikuwa ndo lengo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamekosa mataji yote, lakini ipo fursa ya kufanya vizuri zaidi kadri mimi ninavyoona pindi wakiendelea kudumisha benchi hili la ufundi chini ya mwalimu Robertinho.
Yes, hakika tunaendelea kuenjoy maneno mazuri kweli kweli, uchambuzi ambao umejaa data za kutosha kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba anapatikana Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke. Fanya hivyo ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe ya kwamba tunapoa nguvu ya kuzungumza wakati huu na Huru Express Air Cargo. Hakika hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China.
Kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Hii ni Data Sports, hatuna bla bla. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.